Ambayo yanabidi ni bukabo. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vidogo vidogo vinatokea kwenye mpira, lakini hakuna mpira ambao ni perfect. Yaani hakuna mechi ambayo imechezeshwa ikawa kila mtu akawa bora kwa 100%, haiwezekani.
Kuna namna leo
Hata sisi wenyewe kuna makosa tumeyafanya. Kwa hiyo hata mwamuzi kama sehemu ya timu, kwa sababu timu ziko tatu, nao wanakuwa wamefanya makosa na wapinzani wetu wamefanya makosa. Kitu kikubwa ni kwamba hatujafungwa na sisi nzi tumelinda heshima yetu.
Bwana Babu Zaka, kuna namna
Na bado ngoja kwanza. Sisi nzi tutaendelea kukaa kwenye vyoo vyao.
bwana, kuna namna leo mmemisi ubora wa Mtasingwa katikati ya uwanja.
Sisi hakuna mchezaji ambaye anaweza akatoka tukakosa mtu mwingine wa kureplace. Kwa hiyo wala hakuna tatizo. Mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana, lakini wamecheza wengine pale wazuri, mambo yameenda vizuri kabisa, wala hamna kitu. Kwa hamna shida kabisa. Sisi tuna wachezaji wengi ambao wanakuja wanaingia wanatoka wanaingia wanatoka wanaingia mwingine, hamna shida. Si umeona waliotoka? Umeona Zidane kacheza dakika ngapi? 7. Nani man of the match?
Zidane.
Umeona ilivyokuwa? Zizou.
Usajili bora kabisa wa dirisha dogo.
Unaongea haya mambo yenyewe anaongea yenyewe, sisi hatusemi, wataongea wenyewe. Watawaimba wachezaji wao, mwisho wa siku moyoni unakubali kwamba wale ndo wazuri.
Tuseme huyu ndo mchezaji bora wa dirisha dogo kuendana na mtazamo wako.
Kwetu sisi mchezaji bora, sio dirisha dogo. Katika wachezaji wote waliosajiliwa msimu huu kuanzia dirisha kubwa, hamna anaweza kumfikia Zidane.
Zaka Akaminko ni kama anamwambia mwalimu kwamba anaitaka namba kwa vile ambavyo amezima leo dimba la kati,
Anataka namba kutoka kwa nani? Kwani wewe
kwa maana ya kwamba anataka kucheza kila siku, hata kama Mtasingwa yupo no problem.
kwani hata kama Msengo yupo Akaminko achezi?
Akaminko anacheza kila siku jamani, wenyewe ni waandishi jamani, jamani, jamani.
Ya, yupo kila siku.
Sasa kama swali lako lina mantiki nyingi.
Wachezaji wetu hata kama akikaa nje, umesikia?
Anacheza kila siku.
Hata kama akikaa nje sio kwa maana kwamba kocha kamuona uwezo mdogo. Kuna mwingine anatakiwa acheze kwa sababu kuna siku mtu atakuja kuumia. Kwa mfano kama sasa hivi Mtasingwa hayupo. Sasa angekuwa anacheza yeye tu na hayupo ingekuwaje? Kwa lazima wachezaji wabadilishane. Leo anacheza huyu, kesho anaingia huyu, ili siku akikosekana huyu, huyu anaingia anacheza, na kwa sababu anakuwa anacheza kila siku hamna shida. Wewe umekasirika, sio mbaya. Kwa Ahmed, mimi Ahmed ni ndugu yangu kabisa, hamna shida. Hakuna mtu ambaye mimi na ugomvi naye kwenye mpira. Wote sisi tuko vizuri, yani wote wa klabu yoyote ile, sisi tuko vizuri sana, wala hakuna shida.
Zaka, leo ni kama vile mlikuwa mna ama kocha alikuja na plani ya kuwa second timu uwanjani. Mmetengeneza nafasi nyingi sana kwa mipira ya kujibu. Unadhani hii ndiyo sehemu ambayo mlikuwa bora zaidi kulinganisha na wapinzani?
Labda hujahesabia. Football the game of two halves. Kipindi cha kwanza tucheza hivyo, lakini kipindi cha pili tucheza hivyo. Kipindi cha pili wamecheza wao hivyo. Kwa hiyo sio nani, lakini sio plani ya mechi nzima. Kipindi cha kwanza sisi tulikuwa nyuma muda mrefu, ni kweli. Na wao kipindi cha pili walikuwa nyuma muda mrefu. Goli letu sisi transition, na wao ni ile ile, sisi tunafanya shambulizi, wamechukua kwa wanataka wameenda. Kwa hiyo ilikuwa timu zote zilikuwa zina mbinu hiyo, inategemea na situation ya mchezo inapokuwa. Wakati mwingine watu wanakupush na rudi nyuma, wakati mwingine utawapush watarudi wao, ndio mpira unavyokuwa.
Bwana, rekodi zenu na Simba hazijawa nzuri sana. Mara nyingi matokeo yanakuwa sare au mnyama labda anapata ushindi. Azam kwa wakati fulani mnapata wakati mgumu sana. Hili kwa upande wenu mnafanya kazi gani kuhakikisha linakwisha?
Bahati mbaya sana mpira ukishaisha watu wanasahau kila kitu. Wewe utahesabia tu matokeo ya mwisho. Sisi hakuna ambacho tunaweza kufanya kubadilisha kufungwa magoli ya offside. Sisi tumeshafungwa magoli ya offside, mipira imetoka. Ndio hivyo kila mwaka hivyo hivyo. Ndio hizo mechi zote unahesabia wewe. Ni hivyo hivyo kila siku. Kwa kama ikitokea hakuna hicho kitu, ni matokeo kama haya. Mimi nakwambia tumefungwa Zanzibar magoli mawili ya offside. Sasa sisi tungefanya nini? Kwa hiyo unaponiuliza mimi kwamba rekodi sio nzuri, mtafanya, hatuwezi kufanya kitu kwa sababu yale mambo yako nje ya uwezo wetu. Sisi tufanye nini sasa? Wewe ungefanya nini kwa mfano? Wewe ungefanya nini kwa mfano? Hebu nisaidie mimi kuwa wewe, nikuulize wewe. Wewe ungefanya nini?
Nakusikiliza.
Mimi nakuuliza wewe sasa ungefanya nini? Ungekuwa wewe.
Nakusikiliza Nakusikiliza wewe.
Asante sana.
Zaka, wengi wanalalamika kwamba matokeo yenu mara nyingi huwa mazuri baada ya kukutana timu kubwa kubwa. Hilo kwako unaizungumziaje?
Tumecheza mechi ngapi mpaka sasa msimu huu? Labda unaweza kuwasaidia.
Ni nyingi kwa sababu wamesema kwamba kuna mechi tofauti ambazo mmeweza kupoteza, lakini hizi mbili mmeweza kufanya vizuri.
Unaweza kuwasaidia. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja sasa, ngoja, ngoja, ngoja.
Maana analalamika kwamba matokeo ni mengi yanakuja baada ya timu kubwa kubwa.
Ngoja kwanza. Huu mchezo wa 23 huu wa leo. Tumeshinda mechi 13. Kuna timu kubwa 13 nchi hii.
Hapana.
Kwa hiyo jibu lake unalo eh?
Ukawajibu wewe, mimi siwezi kuwajibu. Siku nyingine watakao lalamika, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sio muda wafikishia, kwa sababu wengi wanalalamika kutokana na timu yenu.
Akilalamika usimsikilize tena siku nyingine. Kama unataka kumsikiliza mjibu wewe, kwa sababu jibu unalo. Jibu wewe unalo. Umeona? Umesikia? Kwa hiyo akilalamika mtu kwamba hivyo, wewe unamjibu tu. Unamjibu wewe kwa sababu unajua. Sawa eh? Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana.